Sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Kuna huyu mama mwenye anaitwa Mwambire Saumu Kahindi ama Saumu Kaputu, alikuja na agency inayoitwa So Woman. Agent wake anaitwa Aziza. Huyu mama anatokea sehemu za Takaungu. Alikuja hapa Saudi Arabia sahii ako na miezi 7. Siku 2 zilizopita alikuwa akifanya kazi, yeye hakujua kwamba bosi wake na wa kike na wa kiume walikuwa sitting room. Yeye akafanya kazi zake akaenda kule, lakini huyo mama alipomuona msichana, kwa sababu bwana alikuwa amekaa saidi hii, so hangeweza kuona huyo msichana, but mama alipomuona msichana akamuinulia mkono wake bwanake ili anyamaze ile story, na wakajishtuka, ambapo hapo kuna question mark tayari. Haiwezekani muwe mnaongea kitu kizuri ama mnaongea kitu kizuri kunihusu halafu nitokee mujishtuke, kuna ka question mark. Wakatoka nje kabisa, but waliporudi wakamwitisha msichana simu. Huu mama alipotoka Kenya alikuwa na simu yake, na alipokuja hapa akanunua simu yake. Wao walijua kwamba ule mama ile simu ya kwanza alitupa, kumbe aliweka vizuri. Kwa hivyo saa hii anatumia ile simu but kisiri, ambapo hapo akijulikana basi itakuwa hatari. Halafu cha kushangaza wanamwambia akatupe takataka saa 9 za usiku, ambapo hawajai kumwambia kitu kama hiyo. Si mnaona hapo kuna ka question na ka question mark. Huu msichana kila akiandikia agent message, akimpigia message zina blue tick na wala agent hajali rurusi. Aziza mamangu, ngoja nikwambie kitu, usifurahie tu kusafirisha. Hmm? Hakuna mwenye anakuja huku kwa raha. Msichana wako kama umemsafirisha, kama anateseka, ukikosa kumsaidia unataka akasaidiwe na akasaidiwe na Ruto. Hmm? Basi angekuwa amemaliza contract yako ungemuruka, angekuwa amemaliza contract yake, si ndio hapo ndo ungemuruka kipetero, maana ndo tabia zenu. Hajamaliza hata bado ako na 7 month, bado ako chini ya contract, bado ako chini ya contract yako na ofisi yako. Ukiwa hautaki kumjibu, ukiwa hautaki kumsaidia, unataka akasaidiwe na nani? Mungu ashuke amsaidie mamangu. Hmm? Tumechoka sasa na hizi vifo za hawa wasichana wetu, kwa sababu nyinyi maajenti tabia yenu ni musafirishe wasichana, mkipata hizo pesa huko mutaconfirm, mutamfuata mguu mguu mpaka ingie airport apande ndege, lakini akishafika huku hamjali lolote, mnasema we don't care. Mm-mm. Pia sisi nasi tutakea, si nyinyi hamukei kwa sababu akaunti zenu huko ziko fresh na pesa, tutakea, halafu tuone hizo ofisi zenu utaendaje. Kwa hivyo mamangu, ni usaidie huu msichana, la sivyo basi tutakilipua na naomba mshare hii video mpaka ipate familia yake, huu agent asaidie huyu msichana, kwa sababu mama ni single mother.